Aliyekuwa mwanachama wa kundi la One Direction Liam Payne Jumatano ya jana alifariki dunia baada ya kuanguka kutoka ghorofa ya tatu ya hoteli ya Casa Sur Palermo huko nchini Argentina. Na inaripotiwa kuwa Payne alikuwa akipambana na matatizo ya kisheria yanayohusiana na aliyekuwa mchumba wake kwa maana ya ex wake Maya Henry siku chache kabla ya tukio hilo. Kwa mujibu wa chanzo kilichoeleza jarida la People, Payne alikuwa ameelemewa mzigo wa masuala ya kisheria baada ya kupokea barua ya kuacha na kusitisha kumfuatilia aliyekuwa mpenzi wake Maya, na barua hiyo ilitumwa kutoka kwa mawakili wa Maya Henry, na hii ilitokea kufuatia Maya kutoa taarifa zilizoleta wasiwasi. Maya Henry alidai kupitia video ya TikTok kuwa Payne alikuwa akijaribu sana kumfikia baada ya kuweza kuachana naye Aprili mwaka 2022, akitumia namba mbalimbali za simu na hata akaunti mpya za iCloud kumtumia ujumbe. Alidai pia kuwa Payne alikuwa akipigia simu mama yake mara kwa mara. Na nikukumbushe tu kwamba Liam na Maya walitangaza kuweza kuvunja uchumba wao wa miaka miwili mwaka 2022 baada ya madai ya Payne kumsaliti. Kabla ya kifo chake, Payne alikuwa kwenye uhusiano na Kate Cassidy, lakini haijulikani kama kifo chake kilikuwa cha bahati mbaya au kilikusudiwa. Na ripoti za mwanzo zilidai kuwa Payne alikuwa akionyesha tabia zisizo za kawaida kabla ya kuanguka, na alionekana akiharibu kompyuta mpakato kwa maana ya laptop yake na kwenye sehemu ya mapokezi ya hoteli, hali iliyosababisha apelekwe kwenye chumba chake. Na kama ambavyo nimekuambia kwamba taarifa zinaeleza kuwa Payne kabla ya kukutwa na umauti kwa kujirusha kutoka gorofani alikuwa ameelemewa pia na alipasuapasua vitu vya chumba hicho alichokuwa amekikodi. Payne alikuwa amejizoelea umaarufu mkubwa zaidi duniani kama sehemu ya kikundi cha wavulana kilichopendwa sana na kilichoundwa kwenye kipindi cha TV cha X Factor mwaka wa 2010 pamoja na Harry Styles, Louis Tomlinson, Niall Horan na Zayn Malik. Mapema mwezi huu Payne alihudhuria tamasha la Argentina la aliyekuwa mwanamuziki mwenzake wa bendi ya One Direction Niall Horan, na mpaka umauti ulipomkuta siku ya jana. So endelea kutufuatilia Bobezi kwa sababu tutahakikisha tunakupa taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea, updates mbalimbali kuhusiana na kifo cha mwanamuziki huyu maarufu Payne ambaye alifariki kwa siku ya jana, lakini pia tutaweza kuletea kila update ambayo inatokea kuhusiana na msiba wake na sababu pengine iliyomfanya kuweza kujirusha gorofani ilikuwa ni nini. Mimi naitwa Genevieve Viva na hii ni Wabobezi TV.
Subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia like, share, comment kama bado hujafanya hivyo kupitia mitandao yetu ya kijamii yote, Instagram, Facebook, kule Twitter, kwa maana ya X pamoja na TikTok, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Wabobezi TV.